Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bi fatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husn al-khitam. Alhamdulillah, tumefika katika hadithi ya sita katika darasa yetu ya hadithi, ikiwa leo insha Allah taala tutazungumza hadithi iliyopokewa na Sayyidina Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, ambaye kama maarufu Abi Abdullah An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. An-Nu'man ni sahaba ambaye kwamba ni katika Ansar, si katika Muhajirin. Pia ni katika ambao kwamba ni wa kwanza aliozaliwa baada ya mtume kugura kwenda Madina. Katika Ansar, mtoto wao wa kwanza kuzaliwa baada ya mtume kuwaguria ni huyu aitwa An-Nu'man bin Bashir. Yani kwa mtume alipoingia Madina baada ya mwaka na miezi miwili alipatikana mtoto An-Nu'man Bashir, na ndio mtoto wa kwanza kuzaliwa katika Ansar. Ama katika Muhajirin aliozaliwa wa kwanza Madina ni Abdullah bin Zubair radhiallahu anhu. Kwa hivyo An-Nu'man huyo tuseme ikiwa amezaliwa baada ya mtume amekuja Madina mwaka na miezi miwili, ina maana mtume baada ya miaka 10 alikufa. Ina maana mtume akifa alikuwa na miaka 8 na miezi kadhaa, miezi 7. Ikiwa amepokea hadithi, amepokea hadithi akiwa bado ni mtoto mdogo, yani bado ni miaka 7 8 amepokea hadithi hii. Na alifikisha baada ya kuwa amebalighi. Mtume akifa yeye alikuwa na miaka 8 na kitu kidogo, miezi kadhaa. Hadithi hii ameipokea huyo sahaba na alikaa baada ya mtume kufa takriban alikufa yeye akiwa na miaka 60 na alipokea hadithi 114. Katika hadithi alizopokea ni hadithi 114. Hadithi hii yazungumzia masala ya halali na haramu, na kwa ndani yake baina halali na haramu kuna mambo ambayo kwamba yani kuna halali iko wazi na haramu iko wazi, na kuna mambo mengine ambayo kwamba watu huwa hawajui, hasa mtu ambaye si mwanachuoni, isipokuwa yani yafahamika wanazuoni peke yake. Kisha mwisho wake huzungumzia mambo ya moyo. Asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema innal halala bayyinun, hakika halali Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka wazi, wal haramu wa innal harama bayyinun, na hakika vile vile haram Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka wazi, yani halali iko clear, kama vile ukiambiwa mtu mke wake ni halali yake, mtu kula chakula ambapo kwamba mfano mbuzi, yani vitu halali viko clear, wajulikana hii na kadha na kadha na halali. Na kuna vitu vingine vijulikana haramu, tembo, zina, vitu kadhaa vijulikana hivyo wote ni haramu. Kisha wa bainahuma, na baina hivi na hivi umuru mutashabiha, kuna mambo yamechangamana, mtu si rahisi, la ya'lamuhunna, watu wengi hawajui, la ya'lamuhunna kathiru minan nas, watu wengi hawajui. Faman ittaqa shubuhat, katika hawa ambao hajulikani. Kwa mfano kuna mtu tajiri afanya biashara, biashara yake ya halali, lakini pia mfano ana biashara zingine ana za halali na ana biashara zingine za haramu. Sasa ile mali yake kwa jumla yametanganya, kuna ambao ni halali ambao ni haramu. Akija ile akikupa kitu wewe, huenda ikawa ile anayokupa ni katika zile za halali na huenda ikawa ni katika zile za haramu. Sasa famanittaka shubuhat, ile ambayo kwamba atajiwekea ngao, yani atajiwekea bridge, yani kujiwekea blockage katika zile shubha, asijikaribisha nazo, takuwa basi faqad istabra li dinihi, ameweka dini yake katika safe. Lakini ikiwa wewe mahali shubha sio ndio, si haramu 100%, lakini ukisikia kuna shubha wewe hujali, yani muhimu madamu si 100% halal, lo, madamu si 100% haram, madamu kuna nisba hata kama ni ndogo ya halali, madamu inaweza kuwa basi ni halali, inaweza kuwa ni katika zile. Lakini Muislamu mzuri mwaminifu, ni iman kamili, anaona kwamba madamu kuna percent hata kama ni ndogo ya haramu, hujiweka kando, sababu asije akaingia hata kama percent moja tumbo lake cha haramu. Saidina Abubakar radhiallahu anhu siku moja mfanyakazi wake nyumbani alimletea, riwaya iko mbili, kuna mahali asema kana alimletea nyama, kuna nyingine asema kana alimletea maziwa. Alipomuuliza akamwambia, hii nimekwenda watu ambao kwamba ni majahilia, sio Waislamu, wakanitaka niwazungue kwa Qur'ani, nikawazungua wakanipa hii, sasa nimekuletea wewe umekula. Saidina Abubakar akajua kwa sababu wale ambao kwamba sio Waislamu wakichinja, kama ni kichinjo huwa kichinjo chao si halali. Akajitapisha mpaka karibu kutapika damu. Akasema, ya Allah, nimefanya bidii yangu kwa nimekitoa kile lobaki ndani ya mwili wangu, ni wewe utaweza kunitoa. Yani Hakutaka kata kitu kimoja kingine. Mtume sallam siku moja asemekana nyumbani kwake zikiwekwa zile sadaka Mtume nyumbani kwake, yani kwa sababu yeye tuseme ndio kiongozi Baitul Mal, sadaka zikiwekwa kwake, na kuna vitu vingine ni vyake binafsi. Yani mtu akija sadaka zawekwa kwake, akiletewa zawadi pia ziko kwake. Sasa nyumba yake ndogo, siku nyingine akilala akiamka asubuhi aona baadhi ya tende ziko kwenye ardhi ama kwenye kitanda chake. Asema haili kwa sababu aogopa sijakawa ni katika ile sadaka ya watu. Iko possibility kwa ni yake, lakini yuondoa ile possibility kwa sababu asije kaingia kwenye haramu. Leo wewe waweza kupewa pesa yani za sadaka upeleke ukazitia mfukoni zikachanganyana zako, pengine hujui ilikuwa ni ngapi, akasema utapiga hesabu zile zako ndo utazifanya nyingi, lakini zile za sadaka utazifanya kidogo. Yani nataka almuhimu wewe upate, badili ya wewe uongeze na zako zije katika sadaka, uwe katika safe, lakini unataka kuchukua shubha. Hiyo ndio shubha, yani kwa mtu iwaje katika hali ya shubha. Ambapo kwa mambo mingi mtu ambaye kitu fulani mfano yani hakuna dalili imekuja ni haramu moja kwa moja, lakini ulama wengi wamesema haya mambo, lakini madamu hakuna moja kwa moja kwa ni haramu, basi mimi tafanya. Kwa hivyo shubha ni kama tuseme ni jambo, ni mwanzo wa kuingia katika haramu, ni mlango wa kwanza kuingia katika haramu. Hadithi inaendelea sema faman ittaqa shubuhat, yule ambaye kwamba atajikinga, atajiwekea kinga na zile vitu vya shubha, faqad istabra lidinihi, takuwa amejiwekea, yani amejiokolea dini yake, amejiwekea dini yake katika salama, wa ardhi, pamoja na heshima yake. Wa man waqa'a fi shubuhat, atakayeingia katika mambo ya shubha, waqa'a fi harami, kwa sababu karai asema ni kama mchungaji. Mchungaji ana mbuzi wake, ng'ombe wake achunga, kisha karibu na pale kuna mfalme ama kuna mtu yote ana shamba lake, asema mtu hata sasa wewe wale mbuzi wachunga karibu na kuna sehemu ya mtu hataki mtu yoyote aingie pale kwake, wewe waweza kuwashika mbuzi huku na huku na huku wote, bila shaka mbuzi mmoja au mbuzi wawili waweza kuingia wakaingia katika sehemu ya mtu mwingine wakala, mwenyewe hataki. Sema ni kama mfano hivyo. Mtume sallam alikuwa katika ualimu wake hupigia mfano masahaba vitu ambavyo wao wavijua, kwa sababu wao walikuwa ni wachungaji. Huwezi kumpiga mtu mfano wa kitu yeye hakijui, kwa sababu wao ni wachungaji, wajua uchungaji. Ndio akamwambia ni kama mchungaji akiweka mbuzi wake karibu na hima, yani protection ya mtu mwingine, yani ardhi ya mtu mwingine ame protect, kisha wale mbuzi moja kwa moja yani sahali kuingia. Sasa basi vile vile karai yar'a hawla alhima yushaku an yarta'a fihi, wale mbuzi huenda yarta'a wakalisha katika ile shamba la mtu mwingine. Akasema ala, hakika si lingine, inna likulli malikin hima, kila mfalme ana sehemu yake ameprotect, hataki mtu aingie. Kila mtu, kila mfalme ama kila tuseme kila owner ardhi yake aweza kuweka fence, mtu ambaye kwamba hataki asiingie. Wa inna himallahi, ala wa inna himallahi, hakika hima ya Mwenyezi Mungu, yani protection ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yale mambo ya haramu. Ukiingia katika zile za haramu utakuwa yani Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia kila kitu halal, lakini mahali ambapo hataki uingie ni katika zile sehemu ambapo kwamba amekwambia hii ni haramu, urongo ni haramu, zina ni haramu. Sasa ili usiingie katika haramu, kwanza zile za shubha uziweke kando. Lakini wewe mfano unaambiwa siku hizi watu wengine mpaka riba watakuita katika shubha, kwambia riba ilikuwa riba wakati wa Mtume ilikuwa ni dhahabu na fedha. Siku hizi hizi zinazotumika si dhahabu na fedha, ni pesa za karatasi, kwa hivyo hazina riba. Ile sababu ya kufanywa ni dhahabu na fedha kuingia riba ni kwa sababu ilikuwa ni value of something, si kwa sababu dhahabu na fedha ni vitu vya thamani, kwa sababu kulikuwa na vitu vya thamani zaidi ya dhahabu. Kulikuwa na almasi, kulikuwa na yakuti, yasema yakuti, yani kuna vitu ambavyo kwamba vilikuwa na thamani kuliko dhahabu na fedha, lakini havikutoa riba. Ilitoa dhahabu na fedha kwa sababu ndio zilikuwa zikitumika katika transactions. Yani mtu akitaka kununua kitu akitumia dinar, ama dinar ni dhahabu, dirham ni dhahabu. Sasa na leo hizi pesa karatasi zatumika kwa value. Mtu apeleka pesa ndo apate anachokitaka. Madamu kwa hivyo ni change, yani qima ni value ya kitu, kwa hivyo itaingia riba ndani yake. Maana sasa ukisema hiyo haziingii riba, uondoe riba katika Uislamu. Ukisema hiyo haingii, itakuwa pia zaka itakuwa si lazima sasa. Maana zaka itakuwa sema dhahabu na fedha peke yake, hizi pesa haziingii zaka. Itakuwa tumebatilisha rukuni nzima katika arkani ya Uislamu, na zaka ni nguzo katika Uislamu. Tukisema hizi pesa hazina zaka, itakuwa nguzo ya Uislamu nzima imewekwa kando. Kwa hivyo sababu ya dhahabu na fedha kutiwa riba ama kutiwa zaka si kwa sababu ni yani kuwa ni vitu vya thamani sana, ni kwa sababu vilikuwa vikitumika kama currency, na leo inatumika katika currency. Kesho ikibadilika, ikija kitu kingine, itakuwa ndani yake ndio iko chochote ambacho ni value ya kitu huingia riba ndani yake.
Kwa hivyo yani mambo mingi yako ambayo ni haramu na yako wazi na ambayo yako shubha na ambayo halali yako wazi. Haya mambo ambayo kama ndani yake ni shubha, mtu ni vizuri ajiweke kando. Kuna watu wasikia tajiri fulani toa scholarship. Ukifuatilia vizuri zile pesa zake za riba ndo utolea watu scholarship. Ukifuatilia vizuri mtu alipa bili ya hospitali zile pesa za riba, yani mtu hataki kutoa kile kisafi chake. Na Mungu asema lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata wema, yani wema kamili ni utoe kile unachokipenda wewe. Wewe ikiwa wewe kile kibaya hukitaki wewe, kwa nini umpe mwenzako? Ama mtu ataleta kitu yani hata yani sisi wenyewe mtu akiwa na nguo zile zilizochoka choka ndo zile kile kisafi ambayo yeye akipendelea mwenyewe si rahisi binadamu kukitoa. Kwa hivyo ukipoa mtu unajua mtu huyo ana mali ya halali na ya haramu, ni bora, si haramu lakini ni bora kwa sababu iko possibility kuwa ni katika halali na iko possibility kuwa ni katika za haramu. Waweza kuchukua lakini si vizuri unless una haja. Uzuri ni uache. Ama ikiwa mtu ajua biashara yake yote ni haramu, hufai kuchukua chake, wala akikualika hufai kula chakula chake, kwa sababu huyo moja kwa moja, mfano ajua biashara yake ni drugs peke yake, hana biashara nyingine. Ama biashara yake ni benki, yeye kazi yake ni riba tu, yani yeye amfungua bank, income yake ni kutoka interest za watu anazokula, kazi yake ni hiyo. Kwa hivyo huyo ni wake wote ni haramu. Lakini kama mtu ana mali mengine na ala mali kisha akikualika, ni bora ujaribu kumpa excuse. Kama huwezi utakula na yani si vizuri, lakini wala si haramu. Kwa hivyo ni muhimu mtu aangalie shubha asianguke ndani yake. Na masahaba walikuwa makini yani kujiepusha na shubha kila namna. Mtu yani tumesema Saidina Bakar amekula hivyo na wengi, yani mtu ambaye jambo lolote ambalo la shubha alikuwa hawapendelei Mtume sallam. Na pia si vizuri wewe kujiweka katika sehemu ya shubha. Kwa mfano wewe hutumii kitu kibaya, lakini inajulikana maskani fulani ya uvutaji bangi peke yake. Wewe ukaenda kukaa pale, umempa dhana yule ambaye kwamba akikuona pale akudhania wewe pia avuta bangi. Mtume sallam siku moja kwa atembea kwa msikitini, akaja mke wake Safia. Safia akija akamtembelea Mtume msikitini, Mtume akazungumza naye. Sasa Safia arudi nyumbani, Mtume akamsindikiza. Akimsindikiza masahaba wawili wakawa nao waja. Walipomwona Mtume waja na mwanamke wakapita kwa kando, wakaona pengine Mtume atembea na mwana. Yani kama wamedhania wasimtie Mtume katika haya yani. Mtume akawaita, njoni njoni. Huyu ni mama yenu Safia. Msije mkaona. Wanasema la, hatukukudhania. Akasema la. Yani mtu ambaye kwamba yani mtu akitaka mtu asijiweke katika sehemu za shubha. Usipatie watu nafasi ya kudhania vibaya. Usiingie sehemu ambapo kwamba ni sehemu za watu wachafu. Ndio mara nyingine waweza kusimama na mahali yani kwa nasiha. Mwana mtu rafiki yako mahali pabaya, wasimama kwa dharura na kumpa nasiha, lakini si ukae na wao yani fanya ikaleta mpaka shubha kwa wewe pia umeonekana katika wao. Siku moja Saidina Sahaba Anas bin Malik alichelewa kwenda swala ya Jumaa. Yuenda wakishafika msikitini watu kabla kufika msikitini watu watoka. Walipoona watu watoka akajificha mahali. Akauliza mbona wajificha? Akasema man la yastahi minan nas la yastahi min Allah. Ambaye kwamba haoni haya na watu, hana haya na watu, basi hata Mungu atamuonea haya. Kwa hivyo hakutaka watu wamuone kwa Mungu amekupa mtihani, hukujaliwa swala, yani katika maasi, usijionyeshe ile maasi yako. Ama umepata hukupata bahati, yani usionyeshe watu wakakudhania huwa swali jamaa, huyu ana mambo machafu. Usipatie watu nafasi ya kudhania vibaya. Sayyidina Anas akajificha kwa sababu asiingie katika dhana. Lakini leo watu waswali, tuseme pengine umeswali nyumbani, lakini wakati wa swala ukae nje haipendezi. Pengine ushaswali, pengine ni msafiri. Pia watu binadamu pia si vizuri kudhania watu vibaya. Mpe mtu udhuru, ambao mpe mtu udhuru mpaka 70. Pengine nguo zake hazina tohara, yani ana udhuru wote. Lakini sisi kwa wingi mtazama mtu, mbona haswali yule? Na yeye pia si vizuri ajiweke sehemu za dhana. Kwa hivyo hadithi yaendelea sema ala wa inna fil jasadi mudgha, hakika katika yani mwili wa binadamu, jasad ni kiwiliwili cha binadamu, kuna kipande cha nyama. Idha salahat, hichi kipande cha nyama kikitengea kikiwa kizuri, salaha aljasadu kulluhu, ule kiwiliwili chote kitakuwa kizuri. Wa idha fasadat, na kikiharibika, fasada aljasadu kulluhu, kiwiliwili chote huwa kibaya. Tuseme kama ndo remote area katika mwili. Ni kipi? Asema ala wa hiya alqalbu, si chengine ni moyo wa binadamu. Yani mwili wote ni kama cover tu, Asli yani wewe katika mwili wako kitu muhimu zaidi ni moyo. Moyo ukiwa mzuri, kila kitu chako kitakuwa kizuri. Ule moyo ukiwa mbaya, kila kitu chako kitakuwa kibaya. Tukirudi huko katika masala ya kula haramu kwanza, inasemekana binadamu kile unachokula ndo hukupeleka wewe katika vitendo vyako. Ukila halali utajiona sahali kufanya ibada. Ukiwa wewe chakula chako ni halali, huli cha haramu, mwili wako kuswali, kusoma, yani katika khairi utakuwa utajisikia mwepesi. Na kila ukila haramu utajisikia mzito katika kwenda mambo ya khairi. Wewe utakuwa sahali kwenda katika mambo mabaya. Kwa hivyo ukijiona mzito katika ibada, angalia wala nini, chunguza chakula chako. Sisi leo, zamani mtu akipawa kitu, tumesema sahaba akila kitu shubha. Watu mfano kumekuja msikitini hapa, mtu amekuja na tabaruku yake, aloleta tabaruku bila shaka, mfano maziwa kila mtu moja moja amekusudia. Wewe ukafanya ukachukua ya kwanza ukaficha, ukachukua nyingine, tayari ni shubha, kwa sababu yule mwenyewe amekusudia kila mtu moja. Wewe utaona watu wengi, mtu aweka yake kando, kisha kipita mandazi mwingine akwambia nipi, haramu. Bali wengine wasema mpaka ukialikwa harusi ama umealikwa sherehe yote, umewekwa sinia, umewekea watu watatu, ina maana kila mtu ale third, yani ukila zaidi ya kumeweka vipande vya nyama vitatu, kila viwili ni haramu kula cha mwenzako unless yeye mwenyewe akupatie. Wewe utaweza kana mtu azungumza hivi kushtuka sinia haina kitu. Ni haramu. Wewe umewekewa, wewe na yeye ni kama share, equal share. Hata kama wewe tumbo lako ni kubwa lake ni ndogo, lakini ni equal share, kwa sababu yule amemilikisha. Yeye mwenyewe kwamba anakula sawa, lakini wewe ule maliza kwako wasongeana kwa mwenzako. Magharibi hapa mtu analeta sambusa, mahamri, wengine hawajapata, wewe wakimbilia mbili tatu. Tafikiri mtu kwao nyumbani hana, na mtu alhamdulillah kwao ziko, lakini akimbilia mtu ataona baada ya iftari watu watoka hapa swala, mtu atoka chupa mbili za maji, mtu atoka na mfuko mwingine amebeba mahamri na sambusa na nini. Wenyewe mwenyewe ameleta tabaruku, ndio mtu amepawa chake, kisha mimi na changu na chake amemuongezea ongezea, mimi na changu kamuongezea, hiyo naam, kubalika. Lakini wewe vitu vimemwagwa pale pap pap, ukabakura, haramu. Si shubha hiyo, ni haramu kabisa, kwa sababu kila mtu amekusudiwa. Ikiwa kuna mtu hajapata itakuwa ni haramu. Kuna wengine hata kahawa kile cha msikitini na ulama zamani, akishatiliwa ya kwanza ile haongezi mpaka kisha watu wote washaongeza ndo na yeye aongeze, kwa sababu si yeye ameongeza, kuna mtu hajaongeza, apata shubha. Lakini leo sisi wacha shubha zile za haramu, mtu yuko tayari kuzipigania. Kwa hivyo ni hatari sana kutia kwenye kiungo chako cha haramu. Afadhali wasema ulama, haramu ikiwa katika mavazi si kama ikiwa katika tumbo lako. Mavazi utavua utavaa, lakini ikiwa katika tumbo ya kuaffect wewe, kizazi chako, mpaka kitakachokuja baadaye. Kwa hivyo ni muhimu angalie mdomo wako. Moja katika hadithi inasemekana Sayyidina Umar asema, damu yaomba dua, ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, anna yustajabu laha, mashrabuhu haram, maakaluhu haram, yani yeye chakula chake ni haramu, kinywaji chake ni haramu. Ukisha ya Rabbi ya Rabbi, hakuna ijabu utakopata. Wewe ataka ya Rabbi tumbo lako tia halali, moja kwa moja kabuli dua yako. Na sasa imekuwa haramu kila mahali iko, yani SportPesa watu kuna yani hizi zimekuwa sahali, mtu akopesha credit, mtu kuna mshwari, sijui imekuwa mshwari, achukua loan aregesha na interest. Zote hizi ni vitu kama ni haramu, kama si haramu basi uchache wake ni shubha. Maana wewe uchukue pesa loan uregeshe na interest, hiyo ni riba moja kwa moja, haramu. Kwa hivyo ni muhimu mtu aangalie chakula chake. Afadhali ulale njaa kuliko kula haramu, ikiwa si njaa ya kuua. Ikiwa utakufa umeruhusiwa hata kula najisi, lakini ikiwa ni njaa tu kuvumilia, afadhali ulale njaa uvumilie kuliko kutia tumbo lako jambo kitu cha haramu. Kwa hivyo hadithi yasema kwa katika kiungo mwili wa binadamu kuna sehemu ambapo kwamba ikitengea mwili wote utengea, nao ni moyo. Wenyewe wasema moyo wa binadamu ni ndio mfalme wa ule mwili. Kila kitu ya control katika moyo wako. Moyo wako kuitengeza, ukiusafisha ukiwa vizuri, na afali zako zitakuwa nzuri. Ndio tambua hata imani ni sehemu yake ni moyoni, nia sehemu yake ni moyo, sababu ndio yenye kudetermine. Lakini wewe ukiwa wafanya vitu na mwili wako, waswali, watoka, watoa sadaka, lakini huna nia katika ule moyo, ile yote haina faida tena. Lakini inaweza kuwa wewe amali yako ni ndogo, huna hata amali kamwe, huna hata amali, lakini wewe mfano mtu atoa pesa, sema ya Rabbi, na mimi ningekuwa nazo ningetoa. Ushaandikiwa thawabu zako tayari. Ule moyo wako umekufanya, hujafanya kitendo, lakini moyo wako umekuwa mzuri, ukaandikiwa zile Na kwa mwingine yuwatoa lakini moyo wake hajatia nia na ametoa na hana thawabu yoyote. Kwa hivyo ndio Mtume akasema niyatul mu'mini khairun min amalihi, kwa sababu amali huingia ria, amali huingia kujionyesha, lakini nia hakuna nia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nia yako ukiitengeza ikawa nia yako ni nzuri. Umesema mtu aweza kufanya kitu kidogo lakini nia ikawa ni kubwa, ikawa mambo yake yote mazuri, lakini kwa ukafanya mambo mingi ikawa huna nia nzuri, yote ikawa ikakuharibikia. Kwa hivyo ni muhimu mtu atengeze moyo wake, na tumesema moyo kama vile mwili huingiwa na maradhi na moyo huingiwa na maradhi. Hatumaanishi maradhi ya moyo ambayo kwamba upeleka hospitali, lakini maradhi ya moyo ni chuki, ni hasad. Na kama vile mtu hufanya bidii akahakikisha mwili wake uko na afya, ni muhimu afanye bidii pia ahakikishe moyo wake una afya. Kwa hiyo ukiamka kidole cha kuuma utakimbia hospitali, kwa sababu hata kidole chako kiwe sawa. Ukiamka jicho halioni vizuri utakimbia hospitali. Lakini ukiamka una chuki, waendelea na shughuli zako. Ukiamka wasikia mtu una dhiki na mtu, hujali. Yaani hufikirii namna gani nitaweza kutengeneza moyo wangu. Lakini ukiambiwa una maradhi fulani yatakuja, yani una kitu fulani, hii ni ishara ya maradhi fulani, utakimbia India mara moja. Na mwili huu utakwenda kwa mchanga mwisho, yani utaingia katika mchanga utakwisha. Lakini hii roho ama moyo ambao kama utakwenda kuulizwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujali ifanye madhambi, iwe na chuki, iwe na hasad, huna habari yote. Kwa hivyo ni muhimu tujali moyo wetu kuliko tujali mwili, ndio, lakini na moyo ujali zaidi. Wewe utoki nje isipokuwa unavaa nguo safi, umejisafisha uso wako. Huwezi kuamka asubuhi na matonge kutoka nje. Kwa sababu gani? Watu wakuangalia, sio? Sasa umesahau na Mola kuangalia. Tena Mola hakuangalia shakli yako. Mungu anasema katika hadithi, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum lakini Allah yanzuru ila. Sasa wewe sehemu anaoangalia binadamu mwenzako umezitengeza, lakini sehemu inaangaliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako umejaa uchafu. Yaani umefanya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo wabaya katika wanaokuangalia wewe. Yaani ile sehemu mbaya, sehemu unayoangaliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuijali, imekuwa ni chafu, ina uchafu ndani, ina chuki na hasad. Sehemu ambayo watu waziangalia, mtu akikuona mashallah kanzu safi, fulana safi, watembea wakuona msafi, lakini lao ungekuwa wakuona moyo wako hata usingeangalika. Kwa hivyo ni muhimu kama vile unavyojali mwili wako, jali moyo wako. Usilale kama una chuki, usilale kama moyo wako bado una hasad na mtu, usilale kama una ujub, kibri, kujiona. Hakikisha moyo wako umeusafisha kabla hujalala, kwa sababu moyo uliosafika tunasema ndio moyo utakaofaa siku kiyama. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin. Ukiwa na moyo salim, yani moyo uliosalimika na chuki, moyo uliosalimika na hasad, moyo uliosalimika na ujbi, ndio utakuwa utakufaa siku ya kiyama. Lakini ikiwa moyo wako umejaa hasad, umejaa chuki, tumesema hata ukafanya ibada aina gani hazikufai. Kitu muhimu ni moyo. Ndio utaona yani ulama waliokuja tazkia na tasawuf na ahsan wakifanya zaidi, wametunga mpaka vitabu, kitabu Ihya Ulumuddin, kitabu mujalladi 10, namna gani wewe utajizoesha subra, namna gani wewe utajikataza kujiona, namna gani wewe utajitibu na maradhi ya hasad, namna gani utajitibu na maradhi zote zimeandikwa. Lakini watu watakimbia katika elimu zingine. Wewe maradhi yako ya moyo, namna ya kujitibu, vitabu vingi, vitabu Bidayatul Hidayah, vitabu vingi viko vidogo vidogo, lakini binadamu hajali sana, yeye hajali mambo ambayo kwamba ni katika madhari yake. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Tukiingia hadithi ya 7 ni fupi, tumalize pamoja na ya leo 6. An Abi Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari radhiallahu anhu, huyu sahaba asemekana hadithi aliyopokea ni hii peke yake. Hadithi hii aliyopokea, hakuna hadithi nyingine aliyopokea. Hadithi yake ni hii moja peke yake. Na pia hadithi hii haiko kwenye Bukhari, kwenye Muslim peke yake. Bukhari hakupokea hadithi. Asema anna Nabii sallam qala ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana. Ad-dinu an-nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'immatil muslimina wa ammatihim. Dini ni kunasihiana. Na nasiha, kuna nasiha na kuna kufedheheshana. Nasiha ni wewe umwite mtu kando, mwambie bana kitu fulani si sawa, umekosea. Na fedheha ni mtu usimame mbele za watu, muona mtu amfanya kosa, bana fulani amfanya hivi na hivi. Hiyo si nasiha, hiyo ni kumfedhesha mtu. Wewe Mungu amemstiri mtu, wewe mfuate kando, umweleze amekosea kadha na kadha na kadha, rekebisha. Lakini wewe kufuata mtu kumwambia mbele za watu, mbona afanya hivi, mbona afanya hivi, Hiyo itakuwa umemletea tena na pia yule anampa nasiha si rahisi kukubali nasiha yako. Lakini ukimfuata mtu peke yake kwa njia nzuri, pengine kwanza umsifu, pengine mwana mtu ankosea katika kuswalisha. Bana, mashallah sauti yako mzuri, waswalisha vizuri, lakini mahali fulani ukirekebisha itakuwa bora zaidi. Ndio Mungu asema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Lakini mfuate mtu bana, wewe vipi utaingia kwenye kibla uje kuswalisha wewe? Tayari yule mtu kwanza atakukasirikia na ile nasiha yako, ile lengo lako halitopatikana, kwa sababu lengo lako ni kubadilisha wewe, sio? Asema Mtume sallam katika hadithi, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisani fa in lam yastati' fa yani tena kuna watu wengine wafahamu makosa ya hadithi. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu, ubadilishe, si uondoe. Unajua kuna kuondoa ile munkar na kuna kubadilisha. Mtume akusema falyuzilhu, aondoe. Mtume asema yani ndio kuambiwa ukimkatiza mtoto kijembe mpe kitu kingine. Sasa wewe mtu amwona mfano yuazini munkar, sio? Muozeshe hapo, utakuwa umechange wewe, umeleta. Lakini wewe usizini, kisha akitaka kuoa mkatiza mke pengine atofanya leo, atafanya kesho, baada ya siku atarudi tena. Lakini kubadilisha munkar ni kuondoa lile baya kuleta zuri. Mfano watu hawaswali, bana swalini, pale hakuna msikiti, wajengee msikiti, utakuwa ushaleta change pale, itapatikana. Almuhimu wewe katika man raa minkum munkaran falyughayyirhu, watu wafahamu kukataza tu. Si kukataza ni step ya kwanza, step ya pili ni kubadilisha, na ndio bora zaidi kuliko kukataza mtu. Yani mahali pengine utaona mtu haram haram haram, tufanye nini basi ilobaki? Humpi mtu option nyingine, mweleze bana, hii haifai, lakini ukitaka njia inayofaa ni njia kadha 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 kadha. Lakini mwambie mtu haram, ata basi dini yenu yote haramu, hakuna kitu cha halali. Mtume akasema falyughayyirhu biyadihi faman lam yastati' fa bilisani, si hadithi yetu, lakini almuhim na dini ni kuna sihiana, na kuna sihiana ni kama hivyo. Ukiona munkar ubadilishe. Ona watu mfano hawasomi Qur'ani katika madrasa, waletee misahafu. Yani wewe lete change hapo kwamba itasailisha ile munkar kuondoka. Watu wako maskani hawafanyi kitu, yani wafanya mambo mabaya, waletee jambo zuri la kuwashughulisha. Pengine kwa waimba nyimbo, waletee kasida. Wafanya yani jambo lote yako mambo mingi, wewe ondoa lile baya, ulete option nzuri. Kwa mfano umeenda mahali watu waenda skuli ya missionary, wanafunzi wa Waislamu waenda kusoma skuli za kanisa, wafundishwa nyimbo za kanisa. Wewe jenga skuli ya Kiislamu, uambie watoto njoni hapa, kama vile vile zilizokula hapa ziko, watakuja hatakuja. Lakini wewe baki msiende kule bana, msiende kusoma skuli za kikafiri, msiende, watakusikiza tu watu. Lakini ikiwa hujaleta change haina maana. Mwambie bana, msiende skuli za makanisa, msiende skuli za makanisa. Nyinyi Waislamu mjenga nini mpaka watoto wasiende kule waje huku kwenu? Ushafahamu? Benki ni haramu, benki ni haramu. Wewe unaleta badili gani watu kusave pesa zao? Haimaanishi kwa kama hakuna badili ufanye ile haramu, lakini nasema ni bora zaidi unapokatiza kitu unaoleta ile option nzuri. Lakini hizi za siku hizi wana kitu kila kitu wafanya halalization. Yani kila kitu, yani wataona kuna siku Nairobi mama kutoka msikitini, mama watu atasema na auza kahawa. Sasa ile kupromote ile kahawa, nyinyi Waislamu mvaa kanzu, sema hii kahawa halal. Kwa sababu wajua wao Uislamu kila kitu. Sasa imekuwa ni kama njia ya kuvutia watu biashara. Maana kajua Muislamu kiamba kitu halal atakula. Sasa kiamba kahawa kwani uchinjwa? Ama kahawa ni sasa kwambia kahawa moja moja halal, si toka mashambani. Yani kwenye kuingia kwenye haramu ni kitu kimechinjwa. Ama kuna vitu kadhaa vimetajwa kwenye Qurani moja kwa moja ni haramu, lakini kahawa haingii kwenye haramu wala halali. Wengine kuna siku ilipatikana samaki zinatoka Brazil, na kama sijakosea kwenye ile mfuko imeandikwa slaughtered in Islamic way. Samaki kuchinjwa. Sasa ni biashara, ushafahamu? Mtu ajua hawa wataka Islamic, mpaka tukaletwa Islamic Bank. Ni ile ile badala kwambia shikio hili hapa, kwambia shikio hili akufanyia hivi. Kule yani fulani sitakutaja jina la benki, lakini kwambia badala ile ya iman, yani jina lake kisha mbele yake ongezwa iman ama Islam. Sasa ukiangalia ni pale pale. At the end kwanza wote hizi benki zatoa pesa Central Bank of Kenya. Sio? Central Bank of Kenya yafanya transaction kwa njia gani? Ndio mtu huna budi, una pesa millions huwezi kuziweka nyumbani, lazima dharura, huna option nyingine. Weka, lakini unaposave kile kinachozidi usikichukue. Yaani usikichukue kwa maanisha usikitumie wewe kwa mahitaji yako. Wala usiwaachie wale, sababu ukiwaachia wale watakwenda pengine watakutumia vibaya.
Chukua, tumia katika maslaha ya jamii kwa jumla. Kwa mfano, kuna maji katika maji, chimba kisima. Kitu uta benefit watu kwa jumla, si kitu wewe mwenyewe peke yako. Usijinunulie nguo wewe wala usinunulie mtu wako fees. Hata semekana usimpatie mtu peke yake akawa ni benefit ya one person akajilipia yeye fees. Nataka kitu ambacho kwamba benefit yake ni jumla. Jenga barabara, jenga clinic, chimba kisima. Kuna watu riba zao peke yake, yani zile interest zafika millions. Maana mtu amesave 1 billion kwa mwaka itaingia ngapi? Pesa nyingi. Kwa hivyo ukisema uachie wale ni makosa, na wewe usitumie kwa mahitaji yako binafsi. Wala pia si vizuri kujenga msikiti, kwa sababu msikiti ni ibada ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakana kitu cha halali. Lakini maji, kisima, mambo maslaha ya jamii, barabara, nini, haina shida. Usitumie kwa mahitaji yako binafsi. Kwa hivyo watu Islamu katika kudanganyana watu, kila kitu kwambia hii ni halal, yani bandika brand ya halal, mtu akitaka vitu vyake viende kuandika halal. Wajua Waislamu hasa ikiwa uko mahali bidhaa zako wazituma nchi za Waislamu ama uko katika, lakini huko kwetu sasa alhamdulillah Kenya nafikiri yani idara ya vichinjo vote lazima wachukue certificate ya halal katika nafikiri SUPKEM lazima wachukue. Kwa hivyo asli hata ukienda hoteli kubwa kubwa ambazo kama sisi za Waislamu, kuku pale huwa wapita mbuzi ama nini zapita katika vichinjo vya Waislamu. Asli ni hivyo. Unless umeenda nchi ambapo kwamba si hivyo, ukila kitu ndio uhakikishe ni halali ama ni haramu. Lakini ukienda hoteli, mfano umeenda hoteli kubwa kubwa si za Waislamu, huwezi kusema sitokula kwa sababu kile kichinjo kwanza kimpita katika, yani kuna vichinjo vyote vya Marekani wote yani havipai ruhusa ya kuchinja mpaka upawe barua na Baraza Kuu la Waislamu ambao kwamba ni SUPKEM. Kwa hivyo asili Kenya kwa kitu chochote ni halali. Kwa hivyo binadamu aangalie kile anachokula. Adinu nasiha. Akaulizwa kulna liman, nasiha kwa nani? Qala lillahi, nasiha kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vipi? Nasiha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwamini, kwa kufuata maamrisho yake, kwa kukatazika kwa alilokataza. Yani na pia nasiha kwa ajili ya Mungu ni kwa wanapomnasihi mtu amnasihi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio amnasihi kwa sababu yani umeona akosea na kwa msubiri akosee tu, yani una moto na yeye akosea, msubiri tu ateleze. Yani ile nasiha yako si kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe na yeye pengine mwashindana, wasubiri akosea tu mara moja kwa mpate. Lakini nataka nasiha yako iwe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angekuwa ni yeye ni mwingine isingebadilika. Kisha likitabihi, kitabi ni Qur'an, nasiha kwa ajili ya kitabu chake, yani kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kukisoma, kwa kufahamu maana yake, kwa kukihifadhi, kwa kufundisha watu, kwa sababu nasiha ya Qur'an ni ufundishe watu, usipofundisha watu utapotea Qur'an. Lazima ifundishwe, ifadhike. Kisha lirasuli sallam, kwa kumwamini sallam. Pia kunasihiana sisi kwa sisi kwa mahaba ya mtume, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala immatil muslimina wa ammatihim, na kwa immatil muslimin ina maana mbili, ima kwa viongozi wa Islamu wa utawala, ama immatil muslimin kwa ulama wa Islamu. Kwa sasa hakuna immatil muslimin huko kwetu, ni ulama wa Kiislamu. Wape nasiha hasatan na yeye mwenyewe huyu imamu ulama akiwa katika sehemu na ule mtawala yakosea, ni wajibu wake kumrekebisha, lakini kwa njia nzuri, sababu sienda ukarekebisha ukatabisha mabaya mengine. Tafuta njia, huwezi kwenda kwa mfalme ama naye amekosea ukaanza kumpatia mbele za watu, ama ukasimama kwenye kituo cha habari ukaanza kumtukana, haileti natija, italeta mzozo tu. Pengine kwenye vyombo vya habari wazungumza kufika mbele yake pale hakuna nini kama wewe. Na wako watu wengi mashaka mtu barabarani kama kwenye misikiti kelele, lakini njoo afike mbele yake, akishakuja utamwona hakuna mtiifu kama yeye. Atakana nasiha yako iwe mbele yake ndio iwe sawa sawa, mbele za watu sitie watu fitna. Kwa watu ambaye fuateni amri za watawala wenu, lakini ukifika kwake bana, hapo ulikosea, rekebisha hivi, hapo ulikosea na ni sahali kukubali. Hata yule imamu kiongozi atakubali nasiha yako, wana imani ataikubali nasiha yako. Yaani wewe usema barabarani uanze msikitini ama kwenye kituo cha habari uanze kumtukana mtawala ni hivi, mtawala ni hivi, wewe utamalizwa kama ima wewe ni chambo kwamba wewe zungumza hivi mawili, maana ima kutume yeye, maana siasa ni chafu nao waweza ona mtu azungumza kwamba ametumwa. Nyinyi mnaosikiza mkatoka na hawa zenu, nyinyi mkapatikana yeye mwenyewe mzima hana kitu, na yatokea. Na mwingine ni kweli ana moto wa kumpa nasiha. Sababu kweli nasiha yako pia haitofika, ule si rahisi kuikubali, sababu wewe atakuwa na wewe ni threat kwake moja kwa moja, utamletea fitna, atakumaliza. Njia nzuri umfuate, ama wewe huwezi kumfuata, mfuate anayemweza yeye.
Kila mtu ana mtu yamweza. Na ikiwa jambo baya, wakataze watu bila kuwatia fitna dhidi ya mtawala wao. Bana, kuna kitu fulani kiko ni haramu, haifai, lakini usichochee tena dhidi ya serikali yako. Wala immatil muslimina wa ammatihim, na pia nasiha kwa watu wote, kwa kuambizana khairi. Ni haramu na ni makosa ikiwa wamwona mtu yafanya kosa, wewe usimwambie, awe ndugu yako. Katika wajibu ukhuwa, undugu wa Uislamu, mtu amekosea umwambie, hasatan ikiwa wajua wewe kwake yeye ukimwambia atakubali lile kosa lako. Na ukimwacha, mfano mtu kila siku amwona yakosea swala, kila siku wamwacha, wewe utakuja kuulizwa wewe mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu ya kunasihiana. Na ikiwa waona nikimwambia atanitukana, atanikataza, waweza kulichukia wewe katika moyo wako ukamtuma mtu ambaye wamweza. Watu wengine wana kitu lazima mfanya mimi. Kuna mtu pengine mama na baba wako sana, msichana atakuolewa, hasa mama mwingine akamtia fitna msichana, ni ule hakukuangalia kufanya hivi. Msichana akitaka kuolewa akamwambia mimi babangu ni alomlea mwingine alomwamake baadaye, atakana idhni, hataki kumfuata babake. Na mara nyingine kinyume, baba yuafuata toa idhni, hataki kutoa idhni. Basi sasa wakachukuana wakapelekana mbele wakaozeshana. Kwani yule baba hana mtu anayemwe, hana ndugu yake, hana babake, hana mtu rafiki yake ambaye kwamba pengine kwa biashara. Kila mtu ana mtu ya mweza. Ukimfuata yule kwa njia nzuri akaekwa chini, binadamu atalainika. Lakini moja kwa moja ukimbia kumchukua msichana kumpeleka kwa kadhi ama kumpeleka, ni bora zaidi ile radhi ya babake yenyewe kuliko hata tuseme nikaha haitasihi. Lakini ikiwa yeye hana ile radhi ya babake, baba anaweza kuwa ni kweli katika makosa, lakini ile hana furaha na lile jambo, tayari itamuumiza yule mtoto. Kwa hivyo ni vizuri kitu wewe huwezi kutoa nasiha, tuma mtu ambaye kwamba yuamweza yule mtu. Bana, mtu fulani kitu fulani yakosea, mfuate, mwambie kwa njia nzuri. Si lazima useme wewe. Ndio waambiwa hata hao wenye kutoa dawa, waweza kwenda mahali maulidi ama mahali umealikwa sherehe, ukaona unataka kuzungumza, si lazima uzungumze wewe, almuhimu limezungumzwa linalotakana lizungumzwe. Umekuja msikitini unataka kutoa khutba, akaja mtu amekutangulia wewe ulopanga wewe uzungumze yale yale amezungumza, tosha. Si muhimu amezungumza, ama muhimu uzungumze wewe. Na kuna watu lazima mpaka wazungumze wao ndo isihi, akizungumza mwingine haisihi. Ile kuzungumza wewe si lengo, lengo ni watu waidheke. Amezungumza mtu, amesimama, wameidheka, tosha. Waweza ukazungumza wewe na fasaha yako yote na watu wasiathiriki, na akazungumza mtu hata hana ufasaha na watu wakaathirika. Mwanachuoni mmoja Abdul Qadir Jailani ana mtoto wake alikuwa kila siku akitoa khutba babake Abdul Qadir Jailani, watu wakilia. Kila akizungumza watu, yaani watu waathirika na mawaidha yake, watu mpaka wakalia, watu pale walia. Yule mtoto wake akasema kesho niache mimi. Akaenda akaandaa khutba nzuri. Akija akazungumza na hamasa na khutba, yani vitu vya kuuliza, watu wankata. Hakuna aliotoka na chozi wala hakuna alosikitika. Akamfuata babake. Babake akamwambia ngoja sasa. Babake akasimama, akatoa kisu cha kutekesha tu, kuku sijui anafanya hivi, kwa yani hata hakina maana. Watu wakalia. Kama vipi? Akamwambia asili ni moyo wako. Ikiwa ile nasiha itoka katika moyo wako, itaathiri hata kama ulikosea katika yale maneno yako. Lakini kwa nasiha itoka katika moyo, hata kwa tengeza maneno vizuri, mashairi, manini, ukatoa kila kitu, lakini haitoki ndani ya moyo, watu watakusikiza, watakwenda zao. Kwa hivyo asli ile nasiha imetoka, imechimbuka katika moyo wako, imechimbuka. Kwa hivyo ni muhimu mtu angalie moyo na sababu za moyo kutengea. Tukitaja baadhi ya sababu za mtu moyo wake kutengea, sababu ya kwanza ni mtu kukithirisha kusoma Qur'ani. Kila ukisoma Qur'ani, hasa ukisoma Qur'ani huku wajaribu kufahamu baadhi ya maana yake, ni sababu za kufanya wewe moyo wako kutengea. Jambo la pili, usishibe. Si usile, lakini usishibe. Kila shibe ndio chanzo cha madhambi. Binadamu ukishashiba ndio unaona sasa naweza kuiba. Ukishashiba sasa naweza kwenda yani kufanya haramu, tendo la zinaa. Yani ile shibe ndio asli ya madhambi. Usishibe mpaka ukashiba kwa umeshiba. Kula kiasi. Tunasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua. Sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa. Wa idha akalna la nashba. Na tukila hatuli kushiba. Lakini sisi leo ni watu tunasema naakulu hatta nashba. Yani twala mpaka tushibe. Tume alikuwa hali mpaka asikie njaa. Na akila sisi leo utakula mpaka waona hukiwezi, lakini Bado wahema wataka kula. Sheikh, kama chakula si chako, tumbo lako. Kile chakula si chako ndio mpawa bure, lakini tumbo lana usahau kama kuna maradhi, kuna kile chakula kile kile umekila waenda kuitoa baada kidogo. Faida yake nini? Kwa hivyo yani katika sababu za moyo kuwa mgumu, kuharibika moyo ni mtu kushiba sana. Usishibe sana, kula kiasi. Ukiwa na njaa tena utakula tena. Usile kama kuwa hakuna tena kula baada hapo. Yani kuna watu, kuna kuishi kula na kuna kula kuishi. Kuna mtu yuaishi ili ale, na kuna mtu yuala ndio kwa sababu ile kula ni nguvu ya kuishi. Mimi nataka kuishi, lakini ili niishi lazima nile, ndio huwa nala. Lakini leo kama naweza kuishi bila kula, mtu asinge kula. Lakini kuna wengine la, wao waishi kula. Yaani ingekuwa leo hakuna kula asingeishi, afadhali afilie mbali. Yaani wao lengo lao katika maisha ni kutafuta mahali, leo ni wapi, leo ni wapi, kesho ni wapi, analyst yeye. Kuna watu kila harusi utapata wao. Yaani kila harusi mashallah wahusiana na kila familia wao, kila harusi wako wao. Na ni haramu haramu kwenda jambo la mtu na hukualikwa, hasa ikiwa ni jambo nyumbani kwake. Ni haramu, si shubha. Mtu amealika watu kadhaa, fulani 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 fulani, wewe ukaenda na hukualikwa, na wajua mwenyewe akijua hatakuwa radhi, ni haramu kula kile chakula. Lakini ikiwa wajua mwenyewe pengine amesahau tu, amepitikiwa, leo angekumbuka, hiyo la haina shida. Lakini ikiwa wajua mwenyewe akijua mimi naja hatokubali, ni haramu kula kile chakula. Tunasema yani kitu hakiwi kizuri isipokuwa, hakiwi halali kwa mtu isipokuwa mwenyewe akiridhie. Kwa mtu amealika watu kadhaa, wewe ukaja na wewe, ama kitu kimekusudiwa watu kadhaa, imekusudiwa watu waliohudhuria, mfano waliohudhuria darasa, mwisho wa darasa tapa pesa kadhaa, kisha akaja mtu siku ya mwisho hakuhudhuria darasa, kisha naye akachukua, haramu. Kwa hivyo kitu ikiwa wajua mwenyewe sikukusudiwa mimi, usiende. Kama ilikusudiwa Mungu mpaka nyumbani kwako ingekuleta. Kama ni riziki yako ingekufuata mpaka nyumbani kwako. Kwa hivyo jambo la tatu, qiyamul layl, mtu kusimama usiku wa ibada, ima kuswali, ima kusoma Qur'ani, ima kutafakar. Kuna ibada pia kufikiria. Ibada si kusoma peke yake. Mtu kukaa tu kufikiria uumbe wa Allah Subhanahu wa ta'ala, ameumba mbingu, subhanallah. Yani mtu kufikiria tu ni ibada kubwa tena. Mtu kuangalia Allah alivyoumba bahari, alivyoumba hizi mbingu bila pila yoyote imesimama. Yani hasa ukisafiri utaona maumbile ya Mungu Subhanahu wa ta'ala, na ni qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada Allahu al-khalq. Yani ukisafiri, ukitembea katika ardhi, ona Allah Subhanahu wa ta'ala alivyoumba ardhi, alivyoumba wanyama. Ukienda katika mbuga za wanyama utaona wanyama ada zao, huyu ada yake ni hivi. Utaona uumbe wa Allah Subhanahu wa ta'ala, uumbaji wake. Utaona wanyama pia namna anavyomsikitikia mtoto wake. Yani zote utaona kwa alaysa Allahu biahkamil hakimin, kwa Mungu Subhanahu wa ta'ala kweli ameumba. Jambo la nne, atadarru inda sahar, yani kulia kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa ta'ala wakati wa usiku wa mwisho, katika usiku kwa wewe, yani kunyenyekea, kulia. Kuna watu Mungu yani atupatie machozi ya kulia. Kuna watu kila usiku hulia. Kuna watu wengine hajawahi kulia kwa ajili ya Mungu maisha yake. Yani maisha yake hajawahi kutoka chozi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yeye akitoka chozi ni mgonjwa yualia, akitoka na chozi amepigwa, akitoka na chozi amedhulumiwa, lakini hajawahi kutoka na chozi kwa mimi Allah, mimi sijafanya ibada, yani kwa madhambi yake akalilia kwa Mungu, yani machozi yakatoka kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa ta'ala. Mungu atujalie, kwa sababu yani machozi yanalotoka kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa ta'ala utalipata mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala kusubiri kwa ujira mwingi. Jambo la tano lenye kusaidia moyo wako kutengea, mujalasatu salihin, kukaa na watu wema. Wanasema Waarabu, manjalasa janasa, manjalasa janasa. Ukikaa na watu utachukua na tabia zao. Yani ukitembea na mwizi utaitwa mwizi, ukikaa na wavutaji bangi na mwisho uta. Kwa hivyo ukitaka moyo wako utengee, na wewe kaa na wale wenye zao waliotengea, kaa na watu wema. Ukiwa wewe kila utaona watu mashallah kila siku watoka kwa shekhe fulani, shekhe fulani, majlisi ya khairi, msikitini, watu wa khairi. Wewe ni wewe kupambana na yeye ni katika sehemu za khairi. Alhamdulillah. Na kuna watu wewe kuonana naye ni maskani, wewe ukipata maskani utamuona, humuoni katika. Kwa hivyo katika ili moyo wako utengee, fanya bidii ukae na watu wema. Na watu wema ni kwa dhahiri, wewe angalia watu ambao kwamba wafanya ibada ndio watu wema, huwezi kujua mtu katika moyo wake. Jambo la sita, as-samt amma la yani, mtu kunyamaza, kufunga mdomo wake kwa lile ambalo kwamba halihusu. Tumesema katika hadithi, man kana yu'minu billahi, mtu ambaye kwamba yuamini Allah subhanahu wa ta'ala wal yawmil akhir, na siku ya kiyama, faliyaqul khairan au liyasmut, basi aseme jambo zuri ama anyamaze. Kuna watu lazima wazungumze.
Wewe huna la kusema, nyamaza, si lazima kuzungumza. Ndio kaambiwa katika mwili wote kila kitu kimewekewa pazia moja, macho imewekewa moja, mashikio, lakini ulimi umewekewa meno kwanza ni ngumu, yani geti yake ya chuma, kisha ukawekewa tena lips zako, kwa sababu yani kabla hujafungua ule mdomo ufikirie nitakachokisema. Wasema Waarabu, yani wazungu wasema think before you leap, kabla hujasema kitu kwanza kifikirie utasema nini. Tumesema katika hadithi ya Muadh nafikiri, yani kitu kinachopeleka mtu motoni chini daraja za moto zaidi hakuna kama ulimi. Ule ulimi kuna mwanachuoni mmoja alimwambia mtu alichinja mbuzi nafikiri, akamwambia niletee best part ya huu mbuzi, akamletea moyo na ulimi. Kisha akamwambia akaniletee vile vibovu zaidi, akamletea ile ile moyo na ulimi. Akamwambia mbona? Akamwambia hivi vikiwa vizuri ndio hakuna kizuri kama, na vikiwa vibaya hakuna vibaya kama ulimi. Kwa mzuri hakuna mzuri, utatoa mawaidha, utasuluhisha baina loteta, utamtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa mbaya utasengenya, utatia fitna, utatukana watu, utasema machafu. Yani ukiwa mzuri ni kama panga yenye ukitumia njia nzuri itakupeleka mahali pazuri, ukitumia mbaya itakupeleka mahali pabaya. Kwa hivyo njia ya moyo wako kutengea ni uhifadhi ulimi wako, usiseme isipokuwa jambo la kheri. Ikiwa jambo halikuhusu, uko msikitini wala watu wazungumza pale, mambo hata hayakuhusu wazungumza wewe. Yaani wewe kila mahali una comment yako, kila mahali lazima utie lako, si lazima. Kwa hiyo kila unachokizungumza ima umekizungumza ni sawa, ama umekizungumza kitakuwa ni makosa, kitakuwa ni hoja juu yako. Lakini ukinyamaza hakuna hasara. Kunyamaza hakuna hasara, isipokuwa ukinyamaza kwa jambo la makosa. Lakini salama ni mtu anyamaze. Man kana yaminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. Kwa jambo la khairi sema, huna funga mdomo wako, ndo salama. Wanasema wenyewe asukutu salama, ukinyamaza utasalimika, lakini ukizungumza ima upate ima ukose, lakini ukinyamaza ushasalimika tayari moja kwa moja. Jambo lingine, kujiepusha na watu wajinga ama watu ambao kwamba wa maasi, watu wa madhambi. Unasema ukae na watu wema na ujiepushe na watu wabaya, kwa sababu watu wabaya ima umeenda kwao kuwapa nasiha, kwa kadri ya nasiha ukae na wao uondoke, lakini kukaa na wao hasatan ikiwa wajiupea, pengine umeacha karibuni uraibu mwaka miaka miwili, umekuja moja kwa moja anza kana ni sahali kwa, lakini ikiwa umejimakini yale maasi yao, mimi si rahisi, hakuna mtu anaweza kujimakini, lakini una dhana kubwa kwa mimi, pengine nikikaa na wao itakuwa njia ya kuwavutia, pengine magharibi mimi badala kufuturu msikitini naenda kufungua nao madhini maskani, angalau itawajenga moyo, wajijua mimi siwezi kuathirika. Pia ni katika dawa pia ikawa ni bora kuliko wewe kukaa msikitini kwa sababu pale utapata jambo zuri. Kuna mwingine ndugu wawili, mmoja amekesha usiku kwa ibada, yuwaswali wa kusoma Qurani, mwingine amekaa kitandani yamkanda mamake miguu. Mamake amechoka usiku mzima, amepika, amekwenda sokoni yeye. Sasa usiku yule mwenzake anambia mimi hili ninalofanya ni bora zaidi kuliko qiyamul layl. Wajua kuna watu wafikiri yani thawabu na zile rahma za Mungu ziko katika ibada hizi zinazofanya, kufunga, kuswali, kutoa sadaka. Hujui kama ukikaa na ndugu yako mkazungumza kwa mambo mazuri, mkazungumza mambo ya kheri, pale kuna rahma pesa teremka. Ukimfanya mako wema, ukimfanya jirani wema, zote hizo ni katika kheri. Kheri haiko katika swala na zaka na hija peke yake. Kheri ni pana, Allah Subhanahu wa Ta'ala kheri yake imepanuka. Ukimfanya mtu paka hata hayawani ukimfanya wema. Mwanamke wa Bani Israeli amekwenda peponi, alikuwa hakuna mchafu kama yeye. Alimwona mbwa asikia kiu, akamchotea mbwa maji akampa, ikampa sababu ya kwenda peponi. Kwa hivyo usidharau, la tahkaranna min alma'ruf, usidharau katika jambo jema lolote. Tukimalizia ya nane, tarkul khawd fi nnas, usiingilie kuzungumza yani heshima za watu, usisengenye watu, fulani yule bwana yuko hivi, fulani yuko hivi. Kuhusu nini wewe? Ikiwa ni kweli afanya jambo baya mfuate, lakini kukaa kumzungumza mtu kwa ubaya, nimeona mtu amekosea, mfuate bana kitu fulani. Hauwezi, usikae kufanya baraza la kumzungumza mtu fulani, mtu fulani kwa hivi, mtu fulani kwa hivi, mtu fulani kwa hivi. Ya mwisho ni aklul halal, kula chakula cha halali. Katika hadithi nafikiri Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila nyama katika mwili wako ambapo kwamba imekuwa plus kwa sababu ya chakula cha haramu, basi ile nyama ni bora wala zaidi itakwenda motoni kuliko peponi. Umekuwa ni gate crasher wewe, wala chakula cha watu bila kualikwa, umekuwa wewe wala dhulumu watu. Ile nyama inaongezeka kwa chakula cha haramu ni ya motoni, si ya peponi. Kwa hivyo ikiwa nyama yako inaenda motoni, na utakwenda wapi? Utatamfupa, utakwenda nyama peke yake motoni, utakwenda pia na motoni.
Kwa hivyo kullu lahmin, kila nyama itakayomea, nabata min suhtin fannaru, itakayotoka na chakula kichafu, yani ambako haramu, itakwenda motoni. Kwa hivyo mtu aangalie, waweza mara nyingine kuna watoto hawasikii, watukutu, kumbe ni wewe uliwalisha haramu wale watoto. Pesa zako ulikuwa biashara zako za haramu, kisha watoto wanasumbua, watoto hawasikii, wewe ndio umewalisha haramu. Kuna sahaba mmoja, simkumbuke jina, alikuwa kila siku swala alfajiri, baada ya swala asalamu alaykum salamu, yakimbia nyumbani, salamu alaykum salam, kila siku. Sasa Mtume, sahaba akamuuliza Mtume, akifuatwa akiuliza mbona? Anasema mimi nyumbani kwangu kuna fence, jirani yangu wa pili ni Yahudi, ana mti kule kwake, ule mti umetoa matawi kwangu, mtu atende. Sasa usiku huanguka zile, mchana mwenyewe huwa mimi mchana nikiziokota na namregesha mwenyewe, lakini zinazoamka usiku nikija msikitini naogopa watoto wangu wakiamka wasije wakati ya mdomoni, ndo nakimbia kabla watoto hawajaamka nimregeshe mwenyewe. Angalia mtu anavyochunga halali. Sisi leo wewe badala ya wewe kuchunga halali, wewe ndio watafuta ile, yani watafuta zile shubha ziko wapi. Mtu wengine hata wakati wa siasa, ampa pesa na mwanasiasa apatie mfano watu wa mtaa, asema hizi asala zenyewe za haramu, kwa hivyo na mimi nikizipiga haina shida. Zile za haramu kwake yeye, na wewe ukizitumia kwa haramu pia ni haramu zaidi. Wewe mpao gawanya apelekee wenyewe. Sema hizi za siasa haki ni haramu. Kwa hivyo yule sahaba akawa kila asubuhi atoka mapema yuenda nyumbani kwake kuondoa zile tenda mregeshe mwenyewe. Saidina Abubakar kama sijakosea akanunua ile shamba, akamwambia yule Wayahudi, ile shamba niuzie mimi. Akampa ofa bei ya kawaida ile, ni tuseme market price, ankataa. Akampa mara mbili yake. Akashangaa mbona ana hamu sana. Almuhimu mwisho kisa kirefu akakubali, na Saidina Abubakar akamwambia basi shamba lote, akampa yule sahaba ambaye kwamba alikuwa ana wasiwasi, akampatia yeye, akampatia. Kwa hivyo ni kuonyesha masahaba namna gani kwa ukichunga mtu tumbo lake lisiingie haramu. Leo sisi maradhi yamezidi, utukutu watoto wamezidi, na si lingine isipokuwa ni kule watoto wetu haramu. Mtu yani achukue kitu hastahiki, aingie katika muamala ya haramu, na mara nyingine mtu hata asijue. Mtu Ramadhani kuna tumeelezwa juzi hapa, mtu anakwenda ameambiwa mtu nipe loan niende Dubai nikachukue mali. Yule mtu sawa, kaendegesha ataregesha na 110,000. Hataki kumpitikia. Kisha akijua akaenda mpata hasara, kumbe ni sababu ile alifanya riba. Kwa hivyo kuwa makini na chochote kitakalotoka katika manufaa katika ya deni ni haramu. Wewe fanya bidii ule halali, hata kama ni kichache kitakuwa na athari zaidi. Utakuwa wewe mwenyewe mwepesi kufanya ibada, watoto wako watakuwa wazuri, yani na kizazi chako. Lakini kila ukitia haramu katika tumbo lako ni sahali wewe kufanya madhambi na watoto wako kupotea. Allah Subhanahu wa ta'ala ajalie atusahilishie halali. Halali imekuwa chache sasa, hakuna halali. Halali imekuwa imepotea, imeadimika. Yani tuseme imekuwa nadra sana. Tuseme Mtume anasema katika hadithi kuna wakati utakuja ambaye hali haramu, yani riba, basi atakula vumbi la riba. Sasa sisi tuko katika ile vumbi la riba. Mungu asituingize katika riba yenyewe. Atuhifadhi na katika vumbi la riba tutoe, tuwe halali, atufungulie milango ya riziki ya halali, atuhifadhi watoto wetu na kizazi wetu, tuwe la halali, tuweze kuwa sahali kufanya ibada na mambo ya kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.